Kwa Baba, nimeuona mkono wa Bwana ukizunguka pande zote.
Nimeuona
Mkono wa Bwana ukishuka toka mbinguni kwa Baba, nimeuona mkono wa Bwana ukizunguka pande zote.
Nimeuona
Mkono wa Bwana ukishuka toka mbinguni kwa Baba, nimeuona mkono wa Bwana ukizunguka pande zote.
Nimeuona
Mkono wa Bwana ukishuka toka mbinguni kwa Baba, nimeuona mkono wa Bwana ukizunguka pande zote.
Cheza kidogo namna hii ukiutafakari mkono wa Bwana katika maisha yako. Haleluya. Haleluya. Oh, nimeuona.
Nimeuona mkono wa Bwana ukishuka toka mbinguni kwa Baba, nimeuona mkono wa Bwana ukizunguka pande zote.
Pande zote. Pande zote, pande zote. Pande zote, pande zote.
Pande zote wazunguka.
Pande zote.
Pande zote wazunguka.
Pande zote.
Pande zote wazunguka.
Pande zote, pande zote.
Pande zote wazunguka.
Pande zote, pande zote.
Pande zote wazunguka.
Makofi yetu, makofi yetu kwa Yesu, makofi yetu, makofi yetu, makofi yetu, makofi yetu, makofi yetu, makofi yetu. Nyosha mikono yako namna hiyo hiyo, tunakwenda kumbariki Mungu wetu.
Tanzania, nchi yetu, Tanzania, nchi yetu imebarikiwa na Mungu wetu, imebarikiwa na aliye juu mbinguni, imebarikiwa na Mungu wetu, imebarikiwa na aliye juu mbinguni, imebarikiwa. Tanzania, nchi yetu, Tanzania, nchi yetu imebarikiwa na Mungu wetu, imebarikiwa na aliye juu mbinguni, imebarikiwa na Mungu wetu, imebarikiwa na aliye juu mbinguni, imebarikiwa.
Linda Tanzania. Ponya ndoa zetu.
Asante, najua kwamba utawabariki watu wako kwa ajili ya kazi wanayoifanya, na umekumbuka washe na wewe wakuletee sehemu ya mapato waliofanya kazi mapato ya jasho lao wamekuletea Yesu. Naomba bariki kila moja kwa jina lako Yesu tumeomba, amen.
Sifu Bwana daima, moyo wangu sifu Bwana daima. Sifu Bwana, sifu Bwana daima, moyo wangu sifu Bwana daima. Sifu Bwana, sifu Bwana daima, moyo wangu sifu Bwana daima. Sifu Bwana, sifu Bwana daima, moyo wangu sifu Bwana daima. Inue Bwana daima, moyo wangu sifu Bwana daima. Sifu Bwana, sifu Bwana daima, moyo wangu sifu Bwana daima. Sifu Bwana, sifu Bwana daima, moyo wangu sifu Bwana daima. Sifu Bwana, sifu Bwana daima, moyo wangu sifu Bwana daima. Sifu Bwana, sifu Bwana daima, moyo wako sifu Bwana daima. Sifu Bwana, sifu Bwana daima, moyo wangu sifu Bwana daima.
Nasogea mbele zako nikuabudu ewe Bwana, chini ya mbawa zako nikuabudu ewe Bwana, nakuabudu, nasogea oh,
Nasogea mbele zako
nikuabudu wewe Yesu,
nikuabudu ewe Bwana,
chini ya mbawa zako
chini ya mabawa zako
oh,
nikuabudu ewe Bwana,
Miracles.
Madhabahu ngome za adui tunaangusha kwa jina la Yesu.
Oh, you're God of miracles, Father. You're God of your people.
Unayetenda katika Joeli utakayetenda ndani ya kanisa lako tena na tena kwa jina la Yesu.
You're coming upon your people now to make an operation, Father. Thank you because you are here, Father.
Tunakuhitaji mchana leo, tuhudumie Roho Mtakatifu, tuhudumie katika mapenzi yako kwa jina la Yesu.
Thank you because you are here now. You are coming to make an operation. You are coming to bless your people.
Tuhudumie Roho Mtakatifu, hudumia kanisa lako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
You are coming to heal your people, Father. You are coming to make a miracle.
Ngome za adui tunaziharibu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
You are coming here, Lord Jesus. Oh, let your presence be with us, the Holy Spirit.
Tunajiachilia mbele zako Roho Mtakatifu. Haleluya Yesu, haleluya Bwana.
Mungu ponyaye watoto wako. Mungu wa miujiza.
Tumekuona katika elimu yetu, Roho Mtakatifu unayetenda katika elimu yetu, katenda tena tena kwa jina la Yesu.
Mungu unayetenda maajabu. Mungu wa baraka zote. Haleluya, maana unatosha. Wacha tukubariki Bwana.
Katika uchumi wetu, katenda tena tena kwa jina la Yesu.
Wacha tukuinulia sifa na heshima.
Inua uchumi wetu kwa jina la Yesu, inua uchumi wa kanisa lako kwa jina la Yesu.
Wacha tukupe utukufu na shukrani. Kwa maana wewe ni Mungu tendaye maajabu. Wewe ni Mungu tendaye miujiza.
Ee Mungu uliye hai, achilia nguvu zako na uweza wako.
Wewe ni Mungu thibitishaye wenzako.
Mungu unayetenda, Mungu unaangalia neno lako litimize, katimize tena na tena ndani ya maisha yetu kwa jina la Yesu.
Wewe ni Mungu ponyaye watu wako. Wewe ni Mungu tendaye miujiza juu ya watu wako. Angalia Roho Mtakatifu yuko juu ya kila mmoja wetu kwa ajili ya kuponya, kwa ajili ya kutakasa, kwa ajili ya kutia nguvu na kwa ajili ya kubariki.
Ee Mungu unayeweza, tunalitangaza jina lako, tunaliinua jina lako Yesu mchana leo. Jina lako limetukuka, wewe ni jemedari, Mungu unayeweza tena unayefanya.
Yesu, asante kwa sababu umetenda maajabu.
Asante Yesu, asante Roho Mtakatifu, jina lako linaweza.
Jina lako libarikiwe na jina lako lihimidiwe juu zaidi.
Hakika wewe ni Mungu, hakika wewe ni Mungu, hakika wewe ni Mungu.
Unastahili sifa zote na heshima na utukufu na shukrani, Mungu mkuu, kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi.
Heshima na utukufu bila wewe Roho Mtakatifu, utakatifu kuanzia utakatifu kuanzia umetukuka wewe Yesu.
Naomba na kuamini. Amen. Katika safari yako ya kwenda mbinguni, katika safari yako ya wokovu, ni nani unayemwangalia? Ni nani unayemwangalia? Kichwa cha somo langu kinasema, ni nani unayemwangalia katika safari yako ya wokovu? Ni nani unayemtazama katika safari yako ya wokovu? Kwa nini nimeuliza kichwa ni swali? Kichwa cha somo ni swali kwa sababu sasa mambo yamechanganyikana sasa. Kristo wengi wamegawanyika mbali mbali, wana migawanyo yao tofauti tofauti. Yuko mmoja aliyesulubiwa msalabani, huyu peke yake ndiye unayepaswa kumfuata. Biblia inasema sehemu nyingine, ole wake wanadamu afanyaye wanadamu kwa kinga zao, na mioyoni mwao wamemwacha huyo Mungu, wamemwacha Yesu. Biblia inasema watu hawa watakuwa kama fukara nyikani, wala hawataona yatakayotoka mema. Ole wao wafanyao watu wengine kama dira zao, wakaacha dira kuu ambaye Mungu ametupa Yesu Kristo. Awe dira wote. Kwa wachungaji ni dira yao, Yesu Kristo ni dira yao. Kwa mitume Yesu Kristo ni dira yao. Kwa manabii Yesu Kristo awe dira yao. Kwa wachungaji Yesu Kristo awe dira yao. Kwa maaskofu Yesu Kristo awe dira yao. Kwa washirika wote Yesu Kristo awe dira yao. Wazee wa kanisa dira Yesu Kristo awe dira yao. Kila moja dira yetu awe ni Yesu. Amen. Biblia inakataa usiweke tumaini kwa mwanadamu. Yesu Kristo anajitosheleza, tena ana nguvu kuliko zote. Nataka niseme hivi, siku kiona nguvu ya jua imeisha, imepungua, siku kiona nguvu za jua zimepungua, labda tunaweza kusema na za Yesu zitapungua. Lakini jua limetengenezwa na Yesu kwa kinywa chake, na nguvu zake ziko kali hivyo hivyo. Sasa je, aliyeitengeneza je? Nataka niwaambieni, mtazameni Yesu. Mimi nawaelekeza kwa Yesu. Hata ukitoka duniani unakwenda kukutana naye. Anakupokea. Haleluya. Huyo awe dira yako. Biblia inasemaje? Waebrania sura ya 3, anza na mstari wa 14, twende haraka kidogo. Waebrania sura ya 4. Naomba aliyepata twende sawa sawa na yeye. Samani. Anza na sura ya 5 kidogo, alafu tutakuja sura ya 4. Ndio. Anza na mstari wa 7. Biblia inasema yeye Yesu Kristo siku hizo za mwili wake alimtolea ye Mungu Baba awezaye kumwokoa maombi na dua. Biblia inasema akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Mstari wa 8, ingawa ni mwana wa Mungu alijifunza kuteswa, alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata. Naye alivyokwisha kukamilishwa Yesu baada ya mateso haya, akawa sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote watii. Mpe Yesu, haleluya. Akawa sababu ya wokovu kwako, kwangu, kwa huyu, kwa yule na yule mwingine. Akawa sababu ya wokovu wetu. Akawa sababu ya msamaha wetu. Akawa sababu ya kutumiliki baada ya mateso yale. Hakuna mtu aliyeteswa huko, hakuna nabii aliyeteswa, hakuna mtume aliyeteswa, hakuna kiongozi yote aliyeteswa. Ni Yesu peke yake alipokubali kuteswa akawa sababu ya sisi kupata wokovu kwake. Amina. Nenda mstari wa 9. Ndiyo, 5 hiyo hiyo. Naye alipokwisha kukamilishwa huyo Yesu akawa sababu ya milele, sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote wanaomtii. Biblia inasema mstari wa 10, kisha akatajwa yeye na Mungu kuwa ndiyo kuhani mkuu. Hebu sema kuhani mkuu. Sema Yesu ndiye kuhani mkuu. Hakuna mwingine kuhani mkuu utakayemfuata isipokuwa ni Yesu, katangazwa na Mungu kuwa ndiye kuhani wetu mkuu. Mpe makofi na vigeregere. Sura ya 4 mstari wa 14. Soma. Basi Biblia inasema, basi kama tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, yani Yesu mwana wa Mungu, tuyashike sana maungamo yetu.
Kwa sababu hakuna kuhani mkuu mwingine anayeweza kuchukuliana nasi katika udhaifu wetu, bali yeye alipojaribiwa sawa sawa na sisi tunavyojaribiwa, bali yeye alijaribiwa sawa sawa na sisi katika mambo yote, wala hakufanya dhambi. Mpe Yesu makofi na vigeregere kwanza. Yeye ni kuhani mkuu, hata alipojaribiwa sawa sawa na sisi, Biblia inasema hakufanya dhambi. Hakufanya dhambi wala hakuikana msalaba. Ndio maana Paulo anaeleza, anasema tumejengwa juu ya msingi hii ya mitume na manabii wa Yesu Kristo, na Yesu Kristo mwenyewe akiwa jiwe kuu la kila pembeni, jiwe kuu la pembeni inayonyosha safu hii na inanyosha safu ile na inanyosha safu ile na inanyosha safu hiyo. Na Biblia inasema, inatuita sisi kama mawe yaliyo hai tuliyejengwa kama matofali katika nyumba ya wokovu. Lakini Yesu Kristo ndiye mnyoshaji wa jengo lote na kuungamanisha kila aina ya kona. Ndio maana wenzetu wanamuita cornerstone. Cornerstone maana yake ni jiwe kuu la pembeni. Nimeona wajenzi mbalimbali wanapojenga, kila kona ya nyumba lazima inawekwa jiwe kubwa sana la kushika kona nzima, kunyosha upande huu na kunyosha upande huu. Makofi na vigeregere kama bado nampenda. Yeye anawaokoa watu wake, wala wale wanaomwijia Mungu kwa kumwamini Yesu Kristo, mwana wa Mungu, mwana wa pekee wa Mungu Baba. Nenda ule mstari, nenda mstari wa 20 na ngapi? Umefika mstari wa 20 na ngapi? Nenda wa 25, maliza 26, twende sehemu nyingine. Biblia inasema, maana ilitupasa sisi tuwe na kuhani mkuu wa namna hii. Haleluya. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya kanisa. Haleluya watu wote. Maana ilitupasa sisi tuwe na kuhani mkuu wa namna hii, aliye mtakatifu, asiyekuwa na uovu, asiyekuwa na waa lolote, aliyetengwa na wakosaji, aliyekuwa juu kuliko mbingu zote. Sema amina. Ndio kuhani tunayopaswa kuwa naye. Huyo ndio tunayopaswa kumtazama. Huyu asiyechoka, huyu asiyesinzia, huyu asiye na shughuli nyingi. Hawezi kukwambia hata siku moja kwamba subiri na shughuli nyingi. Hapana. Biblia inasema yeye hachoki, anahudumia watu wake dunia nzima na mbinguni bado anahudumia. Haleluya. Huyo ndiye kuhani, huyo ndiyo dira ambaye tunapaswa kuwa naye. Achaga watu wengine hao. Wengine wanajijenga kwa watu. Wao mimi, wao sio ni nini. Ya sasa wametokea miungu wengi, miungu wanadamu. Badala ya kuonyesha watu Yesu Kristo, wanabaki kujionyesha kwa watu. Mimi nitakuombea, mimi nitafanya hivi. Sawa, tunajua sisi watumishi tunawaombea watu, lakini sisi si waponyaji. Ingelikuwa waponyaji tusingeitwa waombezi. Mnanisikiliza? Nirudie, naona mjanielewa. Sisi ni waombaji.
Muombaji hajamiliki kitu. Muombaji na yeye ni muhitaji kama huyo. Zaburi ya 118 anza mstari wa kwanza mpaka wa 4. Muhimidini Bwana kwa maana ni mwema, maana fadhili zake ni za milele. Israeli na waseme sasa kwamba fadhili za Bwana Yesu ni za milele. Mlango wa Haruni waseme sasa fadhili zake ni za milele. Na ninyi mumuchao yeye, na sisi tumuchao Yesu, tuseme fadhili zake ni za milele. Sema amen. Sema fadhili zake ni za milele. Daudi anasema katika shida, mimi binafsi nilipomlilia Bwana, Bwana akanijibu, akaniweka panapo nafasi. Daudi alikuwa anamcha Mungu, alijua kumtegemea Mungu, alijua hakwenda kutegemea watu. Nataka nikufundishe usitegemee watu, na kufundisha mtegemee Yesu peke yake. Haleluya! Maana watu watakuja kwako, watu wa kila aina, na kwenye runinga watatokeza watu wa kila aina. Watakuja wenye kuruka sana, watakuja wenye kujifanya wao ndio miungu, watakuja wenye kufanya vile na vile, lakini nakufundisha neno la Mungu. Pata Yesu, msikilize Yesu. Ukipiga magoti kwa ajili ya Yesu, ukamwambia Yesu, Yesu anakusaidia. Alipokata roho, ile pazia iliyokuwa ikitenga patakatifu pa patakatifu pakachanika, kila mmoja akawa na nafasi ya kuingia patakatifu pa Yesu wakati wowote. Hata ukiwa nyumbani kwako waweza kuomba na Bwana akakusikiliza. Amen. Akaondosha kiambaza kilichokuwa cha kati, akaondosha ile iliyokuwa shuka iliyokuwa inawatenga wako na wao, akaondosha. Mpeni Yesu makofi nisikie. Hao wengine ni wanadamu. Angalia usije ukachotwa. Elimu zimekuja za kila aina, na Biblia inasema siku za mwisho watu watakuja wengine wakisema mimi ndimi Yesu. Mimi ndimi Yesu. Kwa sababu gani? Watasema mimi naponya, watasema mimi nitakusaidia, watasema matatizo yako nitaondosha, kana kwamba wao wana nguvu, wao ndio Yesu, wao ndio wanatenda. Tulieni kwa Yesu, wana wa Mungu mliye hai. Tulieni kwa huyo Mungu aliye hai, asiyezimia wala hasinzii, asiyochoka wala shughuli nyingi. Yeye anatenda kwa watu wote, kwa dakika moja, kwa sekunde, aweza kufanya dunia nzima, akafanya kama anavyotaka. Amen. Wangapi bado wanampenda Yesu? Aone mkono wako na vigeregere, tusikia. Kuna nafasi Yesu anahitaji kuweke. Kuna nafasi Yesu anahitaji kuweke. Ila wewe hujamuita. Naomba muite Yesu. Mwambie Bwana, niko mahali hapa, niweke kwenye nafasi. Haleluya. Niweke kwenye nafasi ya kupata nyumba. Niweke kwenye nafasi ya kuwa mke wa mtu. Niweke kwenye nafasi niwe mme wa mtu. Niweke kwenye nafasi niwe na nimiliki mali. Niweke kwenye nafasi niwe na uhai na uzima. Niweke kwenye nafasi ya kiutumishi. Yesu ana nafasi nyingi. Daudi anasema katika shida yake alimlilia yeye na Bwana akamweka kwenye nafasi.
Mstari wa 6 unasemaje? Bwana yuko upande wangu, sitaogopa chochote. Mwanadamu atakutenda nini? Unajua ukiwa na Yesu huwezi kuogopa chochote. Huwezi kuogopa mchawi, huwezi kuogopa sijui mtu gani, huwezi. Atakutenda nini? Hakuna. Endelea. 7. Yeye ni msaidizi wako. Yeye ndiye anayekusaidia mambo usiyoyaweza, yeye ndiye anakusaidia. Endelea. Nitaona wote wanaonichukia wakishindwa vibaya, wakishindwa vibaya, wakishindwa vibaya. Mpe Yesu makofi kwa ajili yako. Haleluya, haleluya. Yeye aliyeumba mbingu hizo tunazoziona, aliyeumba dunia hii tunayoiona, tunayoikanyaga, huyo Mungu, huyo Mungu umufanye wewe mama kuwa ndio tumaini lako, umufanye kuwa yeye ndio kinga yako, umufanye kuwa yeye ndio tajiri wako, umufanye kuwa yeye ndiye anayetoa nafasi. Huyu aliyefanya mbingu na nchi na bahari na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, huyo ndiye awe Mungu wako. Huyo ndiye mfanye kwa kinga yako. Maana yeye hushika kweli milele, ndiye wa kweli, ni wa milele, ni wa kudumu. Sogea mstari unaokwenda. Yeye Mungu hufanya hukumu kwa wanaoonewa. Wanaoonewa Mungu anafanya hukumu, anawasaidia wale wanaoonea. Na nataka niwaambieni kanisa, usijaribu kumwonea mtu. Ukimwonea mtu, Mungu atakuwa upande wake yeye. Mungu anakaaga upande wa watu wanaonewa. Mungu hakai upande wa watu wanaoonea, anakaa upande wa watu wanaoonea. Monica, unanisikiliza Monica? Kaa vizuri. Mungu anakaa upande wa watu wanaoonewa ili awasaidie. Na ndio maana nakwambia usijaribu kumwonea mtu. Usijaribu. Usimwonee mtu. Na kama ukijikuta kwa bahati mbaya umemwonea, jaribu omba msamaha sana. Tena mwambie na Mungu akusamehe. Wasaidie wanaoonewa. Alafu Bwana anaofungua waliofungwa. Umefungwa kwa magonjwa, umefungwa uchumi wako, adui amekufunga, amekupa utasa, uzai watoto. Bwana ndiye anayefungua. Yeye ndiye anayefungua mimba, matumbo ya watu na kuwapa watu watoto. Yeye ndiye anayefungua kazi za mikono, biashara yako Mungu ataifungua na kazi itakwenda vizuri. Maisha yako Mungu atainua. Yeye ndio anayefungulia watu wake na kujenga. Tazame Yesu. Naomba tusimame juu. Hebu nyosha mikono yako juu. Tunamuita Yesu sasa. Tunakwenda kumwabudu. Karibu Yesu mahali hapa, karibu Yesu mahali hapa, karibu. Haleluya, Hapa.
Karibu Yesu
Karibu,
mahali hapa.
karibu Yesu mahali hapa, karibu Yesu mahali hapa, karibu Yesu, karibu,
Karibu Yesu mahali hapa.
karibu mahali hapa,
Karibu Yesu
karibu.
mahali hapa.
Oh, tunaribu Yesu mahali hapa, karibu Yesu mahali hapa, karibu Yesu, karibu,
Karibu Yesu mahali hapa.
karibu Bwana, tunakupenda,
Karibu Yesu
karibu.
mahali hapa.
Oh, karibu Yesu,
Karibu Yesu
karibu Bwana,
mahali hapa.
utupo. Bwana Yesu, tunayo sababu ya kusema asante. Asante kwa sababu umekuwa pamoja nasi tangu asubuhi mpaka mahali hapa, na sasa watoto wako wanahitaji kuelekea nyumbani. Naomba Bwana uwe pamoja na kila mmoja wetu. Safirisha kila mmoja, mfikishe nyumbani kwake salama. Mlinde njiani katika jina lako Yesu. Wafikapo nyumbani wakute kuna amani na uzima. Na Mungu kawahudumie, ukawalishe na kuwanywesha na kuwahudumia na kuwatakasa na kuwatia nguvu. Pokea sifa na heshima na utukufu kwa ajili yako Baba, maana uweza na nguvu zina wewe. Tunakushukuru kwa sababu utatutendea hivyo. Tunahitaji ulinzi wako wiki nzima na wiki zingine zote na miezi mingine na miaka mingine. Tupe neema yako tukuone ukiwa pamoja Baba, kitusaidie tukutumikie katika maisha yetu ya kila siku bila kukusahau, bali tukutumikie katika mali zetu na katika nguvu zetu na katika akili zetu na katika kila kitu tulicho nacho, tuweze kukutumikia wewe Yesu. Katika jina lako Yesu Mwokozi tumeomba na kuamini. Amen.
Jerusalemu, Jerusalemu, mji mtakatifu, mji mteule, mji mtakatifu, mji mteule, Jerusalemu, Jerusalemu, mji mtakatifu, mji mteule, mji mtakatifu, mji mteule.
Jiji Yerusalemu umeandaliwa na Bwana wetu Yesu, umepambwa kwa dhahabu safi na vito vya thamani.
Umepambwa jua wala mwezi
Jua wala mwezi havitakuwepo, utukufu wa Mungu ndiyo nuru yake.
Imba jiji,
Jiji Yerusalemu umeandaliwa na Bwana wetu Yesu, umepambwa kwa dhahabu safi na vito vya thamani.
oh, umepambwa jua wala mwezi
Chochote kinyonge hakitaingia.
Jiji hilo,
Jiji hilo litatekwa na wenye nguvu, hata kama mpendwa, ni mengi yanayokusonga.
jipe moyo,
Jipe moyo, kwani bado kitambo, tutapumzika pamoja na Bwana Yesu.
nasema jitahidi mpendwa,
Jitahidi mpendwa, uingie jiji hilo, kwani kitu chochote kinyonge hakitaingia.
o jiji hilo,
Jiji hilo litatekwa na wenye nguvu, hata kama mpendwa, ni mengi yanayokusonga.
ndugu yangu jipe moyo.
Jipe moyo, kwani bado kitambo, tutapumzika pamoja na Bwana Yesu. Tukifika Yerusalemu tutasahau tabu zote, tutawaona ndugu zetu waliolala katika Bwana, tutaimba wimbo mpya tukifika Yerusalemu tutasahau tabu zote, tutawaona ndugu zetu waliolala katika Bwana, tutaimba wimbo mpya tukifika Yerusalemu tutasahau tabu zote,